Kama baba kwanza, changamoto ya mtoto wako umeipokeaje?
Majina naitwa Sedu Mandingo, wengi wananifahamu kama Babu wa Kitaa, majina ya kwenye sanaa na kazi zangu zingine za utangazaji, lakini Babu wa Kitaa ndio jina ambalo sasa hivi naweza nikasema ndio ambalo linafahamika na ambalo pia nalitumia. Kuhusiana na hili swala la wazazi wa kiume kushiriki kwenye maeneo kama haya, kwa mfano kama event ya leo, hata ukiangalia hapa leo ni siku ya maadhimisho ya watu wenye Down syndrome duniani ambako yameandaliwa maadhimisho hapo uwanja Mnazi Mmoja, lakini ukiangalia asilimia kubwa waliohudhuria hapa ni wakina mama pamoja na watoto zao. Haimaanishi kwamba hawa watoto hawana wazazi wao wa kiume ambao ni baba zao, wapo baba zao, lakini kuna uwezekano mkubwa sana mwamko na ile hali ya kukubali kwamba mimi ni mzazi na huyu mtoto ni wa kwangu, amepitia hii changamoto, ninaye bega kwa bega, imekuwa ni hafifu sana, especially sisi hapa kwetu. Mimi ni mtu ambaye nimeguswa kuanzia mwanzo. Na nakumbuka wakati nimemgundua mtoto wangu na hii changamoto ya Down syndrome, nilimuona wiki ya kwanza nikagundua kuna utofauti, na nikamuuliza wife, nikamwambia bwana, mbona mtoto kuna utofauti? Akanambia hapana, yuko sawa. Kwa kuwa yeye alikuwa anahisi mimi ni mmoja kati ya wale wanaume ambao pengine wakigundua mtoto ana changamoto angeweza kumkataa akakimbia na vitu kama hivyo. Na hilo janga lipo kweli, ni kubwa, lakini mimi kwangu lilikuwa tofauti kwa kuwa nafahamu umuhimu wa kuwa na asante ya Mwenyezi Mungu pale unapopata zawadi, na hii kwangu nilichukulia kama zawadi, nikasema huyu mtoto na mimi nampokea na tutakwenda naye bega kwa bega, tutakwenda na hatua ambazo tutakuwa tunapata ushauri kwa wataalamu, madaktari, namna ya kuishi na watoto wenye Down syndrome, kwa kuwa pia hao sio watoto tofauti na watoto wengine. Ile dhana ya watu kuwa wanawaweka ndani, wanawatofautisha na watoto wengine ndio inawapelekea kuonekana kwenye kundi la mataila. Wengi huko Uswahilini, mitaani, watu ambao hawaelewi wanadhani hao watoto ni mataila. So mataila ni watoto very intelligent, na ukiishi naye vizuri, ukampeleka kwenye mazingira mazuri, ukamchanganya na wenzake, ukampeleka shule, anaelewa dunia inaendaje. Watu wanasoma huko Ulaya, wana graduate, tunaona wanafanya shughuli zingine za kawaida. Kuna mamangu pale mmoja juzi nilikuwa na chat naye, akanionyesha binti yake anawafundisha mpaka wanafunzi wengine wenzake, anawafundisha colors, this is color yellow, color black. Unaona wako very intellectual. Kwa hiyo ombi langu kwa wazazi wa Tanzania wenzangu na hata sio wa Tanzania, wanaume, tusiwanyanyapae hao watoto, hata wakina mama wengine wanao wanawaficha ndani, mtoto jua la alioni jua, mtoto joto la kwake ndani, matokeo yake sasa inakuja ile shape ambayo watu wanahisi kama ya utaila. Kwa hiyo sio mataila, tuwatoe nje, tuwa mix na wengine, tuwafanye dunia iwatambue, tuwatetee, wapate haki zao za kimsingi. Kuna masuala yao ya kiafya tunahangaika nao, tunataka serikali pia iwaone huko, wapate bima. Watoto wengi wako mtaani wanashindwa kufanya kupelekwa kwenye mazoezi. Mtoto wangu huyu anahitaji kufanyiwa therapy ya kunyoshwa nyoshwa viungo kwa wiki mara tatu. You can imagine mtu ambaye hana uwezo yuko nyumbani hawezi kumpeleka kwenye hayo mazoezi. Hizo hospitali bado pia zinahitaji gharama. Kwa hiyo wazazi, msikae nao watoto ndani, tutoe mbele, tuwatetee, tuwapambanie. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa walioandaa hii event ya maadhimisho haya, na mimi nimeungwa mkono na familia yangu, nimekuja na mama yangu, nimekuja na mke wangu na dada yake mke wangu, shemeji zangu. Kwa kweli nawashukuru sana wanaonisupport, lakini pia nawashukuru watu wengi ambao pia wananiona kwenye mtandao wa kijamii kwa vitu ambavyo navifanya, wananipa moyo, wananifanya, wanani encourage mimi kuendelea kufanya vitu zaidi. Kwa kweli sina mengi, na ni ombi langu tu kwa serikali tuangalie hawa watoto wenye changamoto mbalimbali. Kuna autism, Down syndrome na vitu vingi vingi.
Sema jamani, au imetoka kwa nani? Hii familia imetoka wapi? Lakini baadaye tulivyokuja kuambiwa na daktari kwamba hii ni tatizo la kawaida, tulimshukuru Mungu na tulimpokea. Kuna hivi vizuri, tunashukuru sana. Asanteni.
Sawa, una ushauri gani sasa kwa familia ambazo zimekuwa zikijaribu kumsakizia labda mwanamke ndo tatizo na nini?
Mimi kwanza namshukuru sana mwanangu Babu, anampenda sana mtoto wake pamoja na mke wake, wanampenda mtoto wao, na sisi kama familia tunampenda, na nashauri wazazi wenzangu, mabibi, watoto kama hao msiwanyanyapae, ni watoto tu kama watoto wengine. Hilo ni tatizo la Mungu, sio la binadamu. Wala mtu asifikirie kama mtoto amerogwa, hajarogwa. Ni amezaliwa hivyo tu. Waache kunyanyapaa watoto, wawatoe, wawapeleke kwenye maswimming pool, kuogelea huko, kufanya nini, wawapeleke mashule. Watoto afu wana nani sana, wanakariri sana watoto kama hao. Mimi kuna mtoto mmoja nilikuwa namuona kwenye muziki kule FM Academy, anacheza mwanzo muziki mpaka mwisho. Kuna watoto wazuri tu. Nashauri wazazi wenzangu wasiwanyanyapae hawa watoto, na serikali pia iwaone hawa watoto jamani. Kwa sababu hebu angalia leo hamna hata mwitikio haupo. Serikali iliangalia hili jambo kama, kwa sababu serikali ni watu na watu ndio sisi. Na sisi ndio tumezaa hawa watoto. Kwa hiyo serikali iliangalia ili wape watu msukumo kama watu wengine vile, nao wajue kama wanapowapaga msukumo watu albino, nao pia wawekee kipaumbele ili wazazi ambao wako nao watoto zao ndani wawatoe nje. Mimi ni hayo tu.
Mimi hapa twa Kolo, nakaa pale, nakaa Clouds pale home nyumbani kwetu Misheni na ongera babu mtaa hawa watoto hivi Mungu hivi, ila huyu mke wake na babu unampenda huyu, nataka msome shule, mama yake hapa yuko hapa.
Aha. Mikocheni. Aha. Ndio.
Sasa huyu mtoto shule
Apelekwe shule.
moja, ila mtaka kusoma shule nini chekechea, ticha wake msome shule,
Na tusiwatenge.
mtenge mama yake yuko hapa.